Aya. My God.
Waongezee makofi mazuri, wapigie makofi mazuri. Hapa ni ETG, End Time Gathering Church, Mombasa, Kenya. Karibu sana, tunakaribisha kwa ibada zetu za mchana wa leo. Karibu sana kwa main service hapo nyumbani. Wewe ni mgonjwa, jitayarishe. Umefungwa, jitayarishwe. Haleluya. Tunasoma Genesis chapter number 27 verse 6. Si ni muhimu mtu kusema majina yake, ama sio kazi tulikuwa tunatafuta? Kuna dada nilikutana naye town, amekuja akaniambia mimi ni Pastor Chris. Hapo wapi? Yuko. Aliniambia ni Pastor Chris, nikamwambia hapana. Wewe si ni pastor? Nikamwambia hapana. Ako wapi bwana asifiwe. Aliniambia si ni pastor. Nikamwambia mimi si Pastor Chris. Wa sita, mstari wa 6 unasemaje? Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena. Turuke twende mstari wa 40. Mstari wa 40. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo lako. Nataka tusome maandiko mengi alafu tuende tufanye mambo mengine. Ezekieli 21:27. Ezekiel 21:27. Nitakipindua, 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 nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Samueli wa kwanza 16 10 11 to 11. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 10. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuchagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Na tazama naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Tusome Wathesalonike wa kwanza 2:18. Thessalonians wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2:18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Asante Yesu kwa neno lako. Topic yangu nimeandika kizungu tu, overturn, overturn. Pindua tu, overturn, overturn. Wednesday wale walikuwa hapa tuliongea mambo ambayo nataka tupite kidogo, tuweke foundation kidogo, halafu tuingie kwa ibada ya kupindua, overturning, overturning. Maandiko inasema ya kwamba Esau akawa mzee na macho yake yakawa hayaoni. Akaita kijana wake Isaka akawa mzee, na akaita kijana wake wa kwanza anaitwa Esau, na akamuita akamwambia, naona masaa ya kuondoka duniani yamefika, nenda ukanitafutie chakula ambacho ninakipenda, ulete nishibe, baadaye niachilie baraka juu yako.
Na Rebeka alikuwa ni mama yake, akasikia. Rebeka akasikia yale Isaka anaongea. Alikuwa anaongea juu ya mtu mmoja. Ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo kuna mambo yameongewa juu yako. Kuna nafasi yako Mungu amekuwekea. There is a position and which God has ordained for you. Kuna nafasi ambayo umewekewa. Rebeka akamuita kijana wake anaitwa Yakobo, akamwambia, nimesikia baba yako anaenda kubariki, Esau anaenda kupokea baraka, na akamwambia fanya haraka, nitafutie 1 2 3 ili niharakishe. Na Rebeka na Yakobo wakafanya sarakazi, wakapindua, wakafanya mambo, na Yakobo akaenda kwa urongo, akatokea kwa Esau na akapata baraka, na hiyo biashara ikawa imeisha. Lakini ile nafasi haikuwa ya Yakobo, ilikuwa ya Esau. Maandiko nasema Esau akakuja baadaye akasema, mwanao wa kwanza nimekuja nibariki. Isaka akainuka akamwambia, nani niliyembariki? Esau akastuka akajua ya kwamba yeye sio yule aliyebariki, kuna mwingine ambaye anastahili. Nataka nikwambie siku ya leo, kuna nafasi yako ambayo Mungu amekuwekea, na kama hautaamuka hiyo nafasi itaenda. Asubuhi tumehubiriwa tukafundishwa mambo ya simba, roho ya simba. Simba hali chakula ya jana, simba hata njaa ikuje hawezi akakula nyasi, anakulanga nyama na shikangi tusungura, anatafuta zile wanyama wazito, anaangusha, anakula. Kuna nafasi yako Bwana amekuwekea. Mchana wa leo tunaongea mambo ya overturn, overturn, pindua tu, pindua. Maandiko inasema Ezekieli, Bwana anasema ya kwamba hizo zitapinduliwa, zitapinduliwa, zitapinduliwa mpaka mwenye hiyo nafasi apatikane. Kuna nafasi yako umewekewa, na Bwana ameapa na akasema kuanzia leo ya kwamba kutakuwa na overturn, meza zitapinduliwa mpaka mwenyewe afike. Esau akaenda akachelewa 40, anaambiwaje na baba yake? Anamwambia jamaa amekalia nafasi yako, hiyo kazi kuna mtu ameichukua, hiyo nafasi kuna mtu ameenda nayo, lakini nakupatia condition moja ya kwamba unaweza ukavunja hiyo nafasi, hiyo roho, hiyo unabii unaweza ukaivunja. Hiyo nakuambia ya kwamba maunabii anaweza ukatolewa, but you have power to overturn every prophecy. Chochote kile hutaki katika maisha yako, hiyo unaweza ukakaa na ukaoverturn na ukakataa. Esau akaambiwa na baba yake, you can overturn. Unaweza ukabadilisha hiki kifungo, unaweza ukakibadilisha. Wewe ndio ungepata ile nafasi, lakini naona imeenda, but you can overturn. Unaweza ukabadilisha, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna anga ukipanda ndani yake, you can overturn. Sio kila unabii watu unapokea, kuna zingine we cannot accept. Kuna watu ambao they don't take a no for an answer. Maandiko nasema Ezekieli, meza zitapinduliwa. Bwana anasema I will overturn, overturn unto the real owner of that seed comes. Bwana Yesu asifiwe. That is why I believe in war. Life is a battle. Maisha ni vita. Mpaka uingie katika ulimwengu wa kiroho, upambanie maisha yako, upiganie maisha yako, useme ya kwamba lazima meza zipinduliwe, zipinduliwe, zipinduliwe mpaka nafasi yako ukaipate. Kuna nafasi yako Mungu amekuwekea, lakini kama hautatokezea ukaipigania hiyo nafasi hautaipata. Juzi kule town zile kazi watu unafanya ni za spare za magari. Jamaa moja akanipatia namba yake, kuna spare alikuwa anataka ya gari, na hiyo spare akaenda zake. Alipoenda akakutana na jamaa kabila yake, Yule jamaa ananijua, wakataka waweke ukabila kwa biashara na mimi every time I'm dangerous. Wezi nipatia namba na ukangeuza hiyo biashara, my friend. Jamaa akaenda akapatia jamaa kabila yake, sitakwambia kabila gani, na wakafanya ukabila ati wafanye biashara walipige kiraka. Na mimi niko mahali ule jamaa walikutana naye sababu ni mtu yake, akamwambia hii kitu ndio natafuta. Jamaa naye akatafuta, mimi peke yangu ndio niko na hiyo spare. Jamaa akanipigia simu, nilipoenda nikafika, nikamwangalia, huyu ni yule jamaa aliomba namba yangu. Kitu ya kwanza nimwangalie, nikamwambia na namba yangu niliitisha ya nini? Sikumuogopa, ako na gari, nikamsomea kama mtoto mdogo. Akaniambia hapana, haikuwa hivyo. Nikamuuliza na kwa nini ukachukua namba yangu? Mara hiyo nikaingia kwa simu nikaitoa. Jamaa akaniambia nilikuwa nakuita huyu jamaa anatafuta 1 2 3. Jamaa nikamfanyia hiyo kazi, na ule jamaa amenipigia simu akaniambia na ujue niko kazini. Nikamuuliza kazi gani? Nikamrusha na nikaenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia laana ambayo haina sababu haiwezi pata mtu. Hiyo ilikuwa ni kazi yangu, na unataka kuchukua juu juu, na maandiko inasema meza zitapinduliwa, zitapinduliwa mpaka wenyewe apatikane. Ukiwa muoga hii Kenya, my friend, hauta survive. Hii Kenya ukiwa muoga hauta survive. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii wanasiasa kila mtu ameanza kutoa programu zake. Kuna watu hata ukiwaangalia hawana dalili za kuingia mahali popote pale, lakini wameanza kuingia ile serikali tunaona itakufanyia itakufanyia, na bado kuna mwenyewe amekalia, naye pia anasema ondoke. Na mimi nimesimama siku ya leo, wanaokatalia kwa nafasi yako wapinduliwe, wapinduliwe mpaka upate hiyo nafasi by fire. Haleluya! Watu wa siasa wana imani kuliko watu wa kanisa. Mtu wa siasa saa hii wanauza vitu zao, wanatafuta pesa, wanunue magari, maspika, wapee watu waanze kugawa pesa, wachukue, wanatafuta nafasi fulani. Na wewe nakuambia leo, kuna nafasi Mungu amekuwekea, na hiyo nafasi usikubali mtu mwingine akalie. Maandiko inasema Samueli akatumwa kwa Yese, akaambiwa kuna kijana there is a man after my heart, kuna kijana ako pale ambaye nenda ukamtie mafuta. Alipofika Daudi ako kule msituni. Daudi hana masomo, hana sura ya kupendeza, hana mavazi mazuri, hana urefu, hana mwili kama wa Uzaa. Za Daudi ametumwa kazi mbaya za msituni. Sauli alipofika, Daudi, Samueli akafika na mafuta. Yese akaitwa jamaa mmoja ambaye aliitwa alikuwa na mwili mkubwa, akaletwa, mafuta yakaachiliwa yakakataa, akaambiwa chukua. Wanigeria wanasema ofo. Katika Nigeria kuna kitu inaitwa ofo. Kuna kitu ukishika is a sign of authority. Ukishika kama si yako huwa inakupiga shot. Jamaa wa kwanza akaambiwa shika, akakula moto akatoka, wote wakaisha. Samueli akauliza, je, hakuna mwingine amebakia? Akasema, lakini akakuna kichwa. Kuna kijana mmoja ambaye I don't know, sijui kama anaweza akaupata hiyo kazi, sijui anaweza kuingia hiyo ndoa, sijui anaweza kuwa manager, anaweza kuwa supervisor. Yese akawa anakuna kichwa, amefanya hesabu ya Daudi kwamba hiyo nafasi hawezi pata, lakini Samueli akamwambia hatutaketi chini, hatutatulia mpaka huyo kijana aletwe. Alipotokea akasema, mpako mafuta, hata kama ana masomo, hata kama ana sura nzuri, ana mavazi ya kupendeza, this is a man of God. Na kuombea siku ya leo, mbingu haitatulia, haitakaa chini mpaka upate nafasi yako. Yese wakajaribu kufinyia, wakajaribu kuficha Daudi, lakini nataka nikwambie leo, mtu aliye na mwito wa Mungu chako hakitafichwa, hakuna kitu cha kwako kitafichwa. Under the voice, under the sound of my voice, nafasi yako mahali imewekwa, hakuna mtu ataikalia. Nobody will sit on your throne of grace. Meza zipinduliwe in the mighty name of Jesus. Mpaka Daudi akaitwa. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, Hakuna mtu atakalia nafasi yako. Kuna nafasi yako Mungu amekuwekea. Mama, hiyo nafasi umekaa hapo ni kwako. Sasa sioni kwa nini unasema tutaondoka hapo. Hapo ndio kimoto hapo, kuwe na pesa, hakuna pesa hapo, usiondoke hapo, ni kwako. Kuna pasta anaitwa Mark Kariuki, bibi yake amekufa juzi, na baadaye akaamua ataoa tena, akatangaza harusi, akasema kuna harusi, na saa hiyo hajapata hata mchumba. Bibi yake amefariki, ni mzee, lakini baadaye mchumba akatokea. Ningekuwa sina bibi saa hii, ningemuona chairman, mwambie mtu wa Mungu, Bwana asifiwe, kuna peananga muda gani? Miezi 6. Kutoka sasa mpaka miezi 6 ni how much? Waniambie, nimwambie tangazia kanisa mwezi fulani tutakuwa na harusi, na saa hiyo sina mchumba, sina hata msichana na sijui kutongoza, lakini under the sound of my voice, mahali walipo overturn, overturn, overturn. Wanazurura huku ukisema wasichana hakuna, wanaume wa kuoana hakuna, my friend. Overturn, overturn, overturn mpaka baraka zako zifike. Wewe unasema hii kanisa haina wasichana, hii kanisa na wasichana. Si lazima uoe hii kanisa. Ningekuwa kijana ningewapigia makofi niwaambie si lazima mkuwe na wasichana, but overturn, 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 overturn. Mimi sipendi mtu akusema ati nikarushwa. Mimi mwezi nirusha, my friend. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikakujengea madhabahu kwangu kwa nyumba usiku saa 8, saa 9 nijenge madhabahu na nikuweke jina yako. Niwe naamuka usiku na kutaja hiyo kwa hiyo nyumba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Wathesalonike wa kwanza 2:18, Paulo anasema nilitaka nikuje kwenu, lakini shetani alikataa nikifika mara sio moja wala mbili. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, under the sound of my voice, chochote kimekataa kitakachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Rebeka akasikia ya kwamba Esau anabarikiwa. Kuna watu wameona dalili, kuna watu wamesikia utabarikiwa, watu wamesikia una promotion, watu wamesikia hiyo kilio wako nayo, kubabaika wanababaika. Waambie watulie, waambie nafasi yako hakuna mtu ataichukua kwa jina la Yesu. Bwana John, Bwana asifiwe. Uko salama? Mimi naona uko sawa, my friend. John alinipatia story ati ameenda mahali akafanya quotation na asubuhi kwenda akapata mtu mwingine ameanza kazi na akarudi akiwa salama. Hadi anakuja mikono anamwambia Bwana asante my friend. Ndugu yangu, hiyo kazi ningeijaribu saa hiyo. Hiyo rangi na ingeuza inakuwa maji. Bosi akija anapata wameharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna kitu inaitwa roho ya accident. Wale madevil worshiper wanafanyanga accident. Huwa wanatafuta mahali gari imeanguka, magari yamegongana, vioo vimeanguka, wanachotanga hizo vioo, wanatafuta jina ya gari ama watu ambao wanataka wakufe, wanaweka ndani. Hiyo ni roho ya accident automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usione watu wanakuchezea alafu useme it was the will of God. Mimi kuna vitu vingi huwa I don't believe the will of God, my friend. Kuna vitu I don't believe the will of God. Ezekieli anasema Bwana mwenyewe ata overturn, atapindua, viti vitapinduliwa. Watu watajaribu kukupita mbele, watajaribu kusongea, lakini Bwana amekuambia leo atapindua, atapindua, atapindua. Meza zitapinduliwa, zitapinduliwa, zitapinduliwa mpaka the new owner, mwenye hiyo kazi apatikane na ni wewe. Mimi ningekuwa nafanya kazi kwa Wahindi, mameneja, ma CEO wangekuwa kwa shida. Maana niamuke tu siku moja kwa ndoto, Mungu anionyeshe ni mimi ni manager wa hiyo kampuni, my friend. Hata sihitaji board of directors wakae waniite.
Naingia mara moja kwa madhabahu ya usiku ya maombi. Meneja anajaribu kukatalia pale. Kitu ya kwanza na kupiga transfer. Ukikataa, I sack you. Amini si mchawi. Huyo si tumeambiwa simba, kwani simba anafanyaje? Anafanyanga aje? Simba akitaka atakula, akiona mnyama aseme ile nitakula, my friend.
Haijalishi ana mbio namna gani, simba ataruka, ataruka mpaka
atakamkamata. Lakini watu wa kanisa mna nyimbo za ibada za kuabudu. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza. My friend, kuna njia zingine alishatengeneza
na akakuachia upite. Kuna njia alishatengeneza na amekuachia upite, amekwambia ya kwamba hiyo nafasi yako mpaka upatikane. Rebeka akajaribu kutengeneza ujanja wachukue nafasi ya Esau, lakini Isaka akamwambia, kijana wangu tulia, kuna njia imepatikana. Utakapoponyoka, utakapojua jinsi ya kuomba chini ya kuposesa, utakapopata dominion, mafuta atakapokuja juu yako, vunja hilo kongwa, hiyo laana vunja. Hawatakukalia milele, hawatakuonea milele.
Wao wanakuonea kwa sababu wewe hujielewi wewe ni nani. Mimi hata sikubali kuonewa. Huwezi nionea. Mimi hata ukinidai pesa bwana nakupatia time. Sina pesa. Nakwambia mara ya kwanza, sina pesa eh. Sina pesa eh. Ukikuja sana nakuuliza, who do you think you are? Who do you think you are? Si unanidai nitakupatia. Nimekwambia sina, nitakupea.
Bwana Yesu asifiwe. Esau akaambiwa na Isaka baba yake, hata kama haya yote wamekufanyia, lakini hakikisha umejijenga, na utakapojijenga hicho kifungo alikufunga, hakikisha umekifunga. Esau akakaa na hasira na akaenda nje ya ng'ambo. Wakati Esau amekaa huko, bado akavunja lile kongwa na akabarikiwa. Yakobo akataka kumuomba ampe mbuzi na kondoo, akatuma watu. Alipokutana nao akamwambia, mwambie ndugu yangu, bado nimebarikiwa, bado nimepata neema, neema niko nayo mimi pia niko na baraka.
Usikubali watu wakukalia hata kama hauna chochote, my friend. Usikubali watu wakukalie ngumu. Wewe uko na mtu anaitwa the Lion of the Tribe of Judah, na hakuna huyu mtu aliimani popote aliingia. Unajua maandiko inasema Colossians chapter 2 verse 15 inasemaje?
Yesu alipokufa na akafika kuzimu, walingojea apige saluti amuinamie shetani, lakini maandiko inasema aliwavua mavazi yote, aliwavua mavazi akawaacha powerless.
Satan has no power. Lakini shetani hana nguvu kama wewe unajua wewe ni nani na unajua Mungu ambaye unamtumikia. We belong to one tribe of the Lion of Judah. Wale watu hawaliwi ovyo ovyo, my friend. Wale watu ndio wanaamua kile kitaendelea. Ni wewe unafaa ukaamue kile kinaendelea. Watu wanakuonea, usikubali watu wakuonee. There is a grace. Maandiko nasema hiyo nafasi yako, kuna nafasi Mungu amekuwekea, na meza zita overturn, meza zitapinduliwa until hiyo nafasi umeishika. Mtu ambaye anabeba ni wa kabila la Juda huwa hafi roho haraka. Do not give up. Usikate tamaa, usiache wokovu, usiache Mungu. Esau alitoka msituni, ameng'ang'ana, amelete chakula, akifika anaambiwa chakula, anaambiwa baraka zimeenda. Esau alivunjika moyo.
Esau alitafuta panga, akasema ataua ndugu yake, na kuombea kwa jina la Yesu, wachana na hasira, kuna suluhisho imepatikana. Bwana anasema Ezekieli ya kwamba meza zitapinduliwa. Overturn, overturn, Overturn mpaka mwenye halali apatikane akae kwa hiyo nafasi. Nafasi yako bado ipo, na hakuna mtu ataenda na nafasi yako, hakuna mtu ataikalia nafasi yako.
Usitumie ujanja. Nilikupatia story, watu fulani wa kanisa, viongozi wakaua apostle, wakaua mpaka bibi yake, wachukue wakuwe mapasta, baadaye wakaenda kufukuzwa. I tell you today, nafasi yako haitakaa, hakuna mtu ataikalia. Kutakuwa na overturn, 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 overturn. Mimi napendanga mambo ya kivua kivua. Huko kuna kivua kivua, lazima lazima, huwa ndio napenda huko huko mpaka tulazimishe tulazimishe mpaka tupite. That is what I want. That is why mimi ni vigumu sana ukinitegea nihubiri grace. May the grace of our Lord Jesus and the love of, utakaa sana my friend. Maana kuna milango kufunguka.
Hauhitaji kuomba may the grace of God. Utahitaji uamuke usiku useme overturn, overturn, overturn.
Hakuna mtu atakaa kwa nafasi yako. Ate ndugu, na msichana unataka kuoa na ameona pesa ameenda, ama ameshawishiwa ameenda, na unatafuta sumu ukufe, si ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu mnajiandaa kulia kwa sababu mambo ni mabaya, hakuna kitu kinaenda kuharibiwa.
Yesu atasimama na wewe, hiyo nafasi yako Bwana atakupatia, hakuna mtu atachukua nafasi yako.
Katika maombi ya leo na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba nafasi yako hakuna mtu ataichukua. Hiyo nafasi yako hakuna mtu ataenda nayo. Nafasi yako ni ya kwako. Mahali popote pale watu wanataka wakurushe, kuna mahali watu wanataka kukupiga kiraka wakuondoe, na kuombea leo, mafuta yatakuwa juu yako, hautaondolewa hapo,
hautang'olewa. Hiyo nafasi kama ni yako, Bwana atasimama na wewe in the mighty name of Jesus.
Watu waliye na roho ya simba, simba huwa aongopi. Tumeambiwa simba akinguruma hapa circumference, wale wanyama wako karibu wanajua kuna simba ako mahali. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, katika ibada ya leo, waliokaa katika nafasi ya kwako, watu ambao pia unawadai pesa zako na wamekataa kukupatia,
hatutawaacha. We are going to overturn katika ulimwengu wa roho, overturn, overturn
mpaka pesa zako akupatie kwa jina la Yesu. Samueli akasema ya kwamba hatutaketi mpaka huyo kijana akuje hapa. Hiyo nafasi hakuna mtu ataikalia. Nafasi yako haitaenda na mtu. Hatutalima na wengine wafune, hatutajenga manyumba na wengine wakule. Juzi mwaka jana kule kwetu nyumbani, kuna pasta wetu wa nyumbani ameng'ang'ana kujenga kanisa kama hii, amejenga na mawe, kanisa nzuri. Unfortunately, pastor akakufa, akaanguka na motorbike akafa. I pray for you, hautakufa wakati wa mavuno yako kwa jina la Yesu. Hautajenga nyumba mzuri na ukufe baadaye. Utaenjoy maisha, utajenga na utakaa in the name of Jesus. Nafasi yako hautaondolewa na mtu baada ya ibada ya leo. Nafasi yako, naona katika ulimwengu wa kiroho kutakuwa na overturn, overturn, any whatever, chochote ambacho kimeingia ndani yako
na sio cha Mungu kitatolewa leo na utapata nafasi yako kwa jina la Yesu.
Rebeka akasikia ya kwamba Esau anabarikiwa, akajaribu kupanga njama, lakini Esau aliporudi akaambiwa na babake, lakini kuna kitu inaweza ikafanyika. You can cancel that prophecy. You can cancel. Unaweza ukakataa chochote wameongea, chochote wamepitisha, unaweza ukajikataa na ukasurvive.
Kile kinafanyika kwa wengine hakitafanyika kwako kwa jina la Yesu. Huenda kinafanyikia watu wa kule nje, lakini kwako hakitafanyika kwa jina la Yesu. Overturn, overturn. Maandiko inatuambia, Mungu anasema kutakuwa na overturn unto the real owner. Wale wanakalia nafasi yako kinyume na sheria watang'olewa in the name of Jesus. Ndio unaonanga mtu anaenda kwa munganga, anaambiwa unataka tumalize nani? Anaambiwa lete picha yake. We nyamaza. Unajua mimi ni nani? Mimi naitwa Nda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasemaje? Inasema Mungu anasema nitapindua meza, zitapinduliwa unto the real owner. Kuna nafasi yako Mungu amekuwekea, kile cha kwako Mungu amekupatia, lazima utakimiliki na utakichukua in the name of Jesus. Wachana na hao watu wanahamishanga watu, wanadhulumia watu. Hautadhulumiwa. Damu yako utakuwa na DNA ambayo mahali popote pale utaingia, hautaonewa, hautadhulumiwa. Nafasi yako hakuna mtu ataikalia. Simama na miguu yako, twende katika maombi na kumwambia Bwana, overturn, overturn. Meza sipinduliwe kwa jina la Yesu. Chochote ambacho ni cha kwako hakuna mtu atachukua, hautahamishwa. Chochote ambacho ni kwa ni chako hautahamishwa. Wale wamechoka, hautaenda bara, hautaenda Mombasa. You are going to survive in the name of Jesus. Naongea na mtu ambaye ana kazi, naongea na mtu ambaye maisha imemgeuka, naongea na mtu ambaye amelemewa, naongea na mtu ambaye milango imefungwa. Paulo anasema nilitaka kuja kwenu wa Thesalonike, sio mara moja wala mara mbili, lakini shetani akatuzuia. Na kuombea siku ya leo, mahali kazi yako ipo, mahali baraka yako ipo, hautazuiwa, hautazuiwa, utapenya, utapita. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, wewe tu.
Ni wewe
Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu
Unasikiza tu roho yako ukiwa umesimama hapo. Nataka tu usikize tu roho yako ukiwa hapo. Ukiwa hapo tu umesimama, unasikiza tu roho yako. Naomba tusikie tu roho yako hapo tumesimama. Ukiwa katika mudu wa kiroho. Nataka tusafiri katika anga za spiritual warfare. Unasikiza tu roho yako, tunaenda kujiandaa. Tuingie katika spiritual warfare. Tuingie katika realms of the spirit. Mungu anasema ya kwamba overturn, overturn, overturn. Meza zitapinduliwa, zitapinduliwa. Kutakuwa na overturn, overturn, overturn. Mpaka the real owner. Kuna mwenye alale, kuna mwenye hiyo nafasi halisi apatikane, na wewe ndiye mwenye hiyo nafasi alale. You are the real owner of that office. You are the real owner of that seat. Na kuombea kwa jina la Yesu, waliochoka wakavunjika moyo, wewe usitoroke, usichoke, usichoke. The real owner unatafutwa, utatafutwa, watakutafuta, watakutafuta in the name of Jesus. Nataka tusikize roho yako hapo. Sikiza roho yako tu hapo, nafasi ile umepoteza. Kuna nafasi iko mbele yako na iko na vita. Kuna mtu ako na nafasi iko mbele yake na iko na vita. Ura mashande baruska tamalala babushande lele bushika. Oh, babushande. Oh. Sikia tu roho yako, nataka tuingie katika spiritual world. Tuingie katika spiritual warfare. Tuingie katika anga za vita. The Lion of the tribe of Judah. No competition with the Lion of the tribe of Judah. Oh, wewe ni Mungu uliponya. Nataka tu tuombee watu fulani. Leo tulikuwa tumepanga leo ni ibada ya anointing service, lakini tutakuwa na ibada tu ya maombi. Tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Nataka tu kategori ya kwanza. Nimetamani tu nifungie hapo na maombi kwa sababu ya mambo mengi yaliyo mbele, lakini naishi katika roho yangu. Kuna mtu, kuna nafasi yako iko mahali, iko mbele yako, lakini kuna vita vikali mbele yako. Zingine unaona hautaweza. Njoo mbele tukuunganishe na the Lion of the tribe of Judah. Kutakuwa na overturn, overturn, overturn. Na kile kitafanyika, wewe usiulize mtu. Wewe nafasi yako utapata in the name of Jesus. Ura mashande beruska talala babushande beruska talala. Ura babushande beruska talala. Hiyo nafasi umengojea sana, lakini unaona vita vikali mbele ya hiyo nafasi. Bwana ananiambia kutakuwa na overturn, overturn mpaka the real owner, the real owner apatikane. You are the real owner. Wewe ndiye mwenye halisi, wewe ndio mwenye halisi wa hiyo nafasi. You are the real owner of that space, the real owner. Wewe ndiye mwenyewe. Labasukatabaruskata. Tunaenda kuomba na utaingia katika ulimwengu wa kiroho. Utapandishwa katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna spirit yoyote itakuwa na uwezo wa kupigana na wewe ikung'oe katika hiyo nafasi.